Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Hey yo, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali zinazotrendi na ku make headline mitandaoni. Yeah. Na today update inaendelea na update kali ni kuhusiana na msanii Official Alikiba, ndio kitu kinachotrendi kuanzia muda huu ni Official Alikiba kuzindua msikiti wake maeneo ya Tabata alikozaliwa. Ni kitu kizuri kwa msanii Official Alikiba kuzindua msikiti na watu kwenda kuswali. Yeah, watu wanaenda kuswali pale na kupata mauzui ya dini ya Kiislamu, yani Islamic, na msikiti wake ni kama tunavyouona hapo kwenye picha aliojenga msanii Official Alikiba. Mi sijui kusoma Qur'ani, kwa hiyo siwezi nikakusomea hayo maandishi, lakini ndo msikiti wa Official Alikiba aliojenga maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam. Yeah, na nikwambie tu na msanii Diamond Platnumz tuliona juzi kati akiwa Kigoma alienda kuzindua msikiti aliojenga ye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa wasanii na watu wa Official Alikiba wamecomment chini wanakwambia da, Alikiba mambo yake anafanya kimya kimya sana, ndio maana inasababisha watu wasijue. Na tumekuja kuona tu ni headline ambazo zimetrendi muda huu, yani hii ni habari ya moto imetoka, yani ni ya moto moto kwamba msanii Official Alikiba anazindua msikiti wake maeneo ya Tabata. Kwa hiyo tutegemee mengi na mambo ni mengi, na usishangae msanii nanilia Harmonize akazindua naye msikiti wake. Ni mambo ya kuchekesha sana wasanii wanavyofanya. Na nikukumbushe tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali. Msanii Official Alikiba amekuja na mapinduzi ya kimya kimya, ni mtu wa kimya kimya, hataki matangazo mengi, ndio maana amezindua msikiti wake kimya kimya, na mashehe ameenda, tumeona akiwa na crew lake nzima ya King Music ambayo yupo Official Kill Music, yupo K2GA pale, alikuwa na mdogo wake Abdu Kiba. Kwao ni kitu ambacho kime make sense, watu wengi wameenjoy Official Alikiba kufanya kitu kizuri kama hicho na tunampongeza. Usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Ya. Na nikwambie tu, siku zote wanakwambia maisha ni kama karne na maisha yanaenda. Kwa hiyo ukifika umri wa miaka 30 hujajua unachofanya, basi angalia nani aliyekuzunguka hapo ulipo. Ya, nikutakie siku njema na Mungu akubariki kwa wewe unaisikiliza na kwa shabiki yangu.